Kwa jina naitwa Wakili Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni katibu wa idara ya mambo ya nje wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni waziri kivuli wa viwanda na biashara wa chama cha ACT Wazalendo. Ndugu zangu wa Tanzania, mwaka 2025 ni mwaka muhimu sana kwa nchi yetu, kwani ni mwaka ambao tutapata nafasi ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutapata nafasi ya kuchagua wabunge, lakini pia tutapata nafasi ya kuwachagua madiwani. Tunakumbuka kwamba Januari mwaka huu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu Ado alizungumza na Watanzania na wanachama kwa ujumla wa chama cha ACT Wazalendo akisema kwamba kwa mtu ambaye anatamani kutia nia ya kugombea nafasi yoyote kati ya hizi, basi anaweza kutangaza nia yake. Baada ya kukaa na kutafakari, natumia fursa hii kutangaza umma wa Tanzania kwamba natia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tunaweza tukajiuliza kwamba ni kwa nini natia nia ya kugombea nafasi hii. Ndugu zangu, wote tunafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, miongozo na sera. Iwapo nitapata nafasi hii, kwa taaluma yangu ya sheria ambayo ninayo, basi nitashirikiana na wabunge wenzangu kuweza kutunga sheria ambazo zitakuwa ni tija kwa wanakigamboni na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inaendelea kutoa majukumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusema kwamba sehemu ya pili ya bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali katika kutekeleza majukumu yake. Ndugu zangu, hii inaonyesha ni jinsi gani wabunge wamepewa dhamana kubwa sana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamepewa dhamana ya kuwa wawakilishi wa wananchi. Mbunge anapaswa kuisimamia serikali lakini pia kuwakilisha wananchi kwenye jimbo husika. Iwapo nitapata ridhaa hii kupitia chama changu na wananchi wakanipa ridhaa, basi nitakuwa sauti ya wanakigamboni. Kigamboni ni jimbo ambalo lina changamoto nyingi sana na nitazielezea kwa uchache na nini nitafanya iwapo kama nitapata ridhaa hiyo. Changamoto ambayo tunao kubwa ni juu ya miundombinu ya barabara. Tunavyozungumza jimbo la Kigamboni kuna kata ambazo hazina barabara kabisa, barabara yenye viwango vya lami. Kata ya Kimbiji, kata ya Pemba Mnazi, kata ya Kisarawe 2, hizi ni kata ambazo mpaka tunavyozungumza sasa hivi hazina barabara zenye viwango vya lami. Na kuna maeneo ambayo daladala ni hazifiki kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna barabara yenye viwango vya lami. Hivyo wafanyabiashara wengi wa biashara za daladala wanashindwa kupeleka magari yao. Labda nitolee tu mfano mmoja. Kuna mtaa unaitwa Buyuni. Ukitoka feri kuifikia Buyuni, kama umepanda daladala unalipa almost shilingi 3,000. Lakini kutoka Buyuni kutafuta sehemu inaitwa Tundusongani ambayo ndio of course ni mwisho wa Kigamboni, hakuna daladala inayofika kule. Na njia pekee ambayo inabidi utoke Buyuni ufike Tundusongani ni njia bodaboda tu, na bodaboda ni shilingi 7,000. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo ni changamoto kwa mwana Kigamboni ambaye anakaa Tundusongani, atoke Tundusongani afike mpaka Buyuni, atoke Buyuni aweze kuitafuta feri. Ni fedha nyingi sana ambazo anapaswa atumie, ambazo katika hali ya kawaida ni ngumu sana kwa mtu kuzimudu. Lakini pia swala la kutokuwa na miundombinu mizuri ya barabara inapelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kuweza kufika kwenye shule. Na swala hili la kutembea umbali muda mrefu pia linazorotesha uwezo wa wanafunzi kushiriki katika shughuli zao za kujisomea na mwisho wa siku kuwa na matokeo ambayo ni stahiki kwa wanafunzi husika. Changamoto nyingine ambayo inatokana na wanakigamboni kutokana na kutokuwa na miundombinu mizuri ya barabara ni pamoja na kuleta shida kwa wanakigamboni kufikia hospitali ya wilaya kutokea kwenye hizo kata. Kama nilivyosema, kata almost tatu hazina barabara zenye viwango vya lami kabisa, na kuweza kufika hospitali ya wilaya ambayo iko Geza Ulole bado inabidi watumie fedha nyingi kuweza kufikia kwenye hospitali husika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo wanakigamboni wamekuwa nao muda mrefu, na tunapaswa kuwa na mtu ambaye ataweza kusemea na mwisho wa siku tuwe na Kigamboni ambayo tunaitaka. Nitakuwa sauti ya wanakigamboni kwenye kuishauri na kuisimamia serikali juu ya miundombinu ya barabara ili kurahisisha maisha ya wanakigamboni. Ndugu zangu wa Tanzania na wanakigamboni kwa ujumla, Ili uweze kufika Kigamboni kwenda au kutoka, kuna njia mbili ambazo unapaswa kuzitumia. Ni aidha utumie njia ya kivuko au utumie njia ya daraja la Mwalimu Nyerere. Njia hii ya kuingia na kutoka Kigamboni bado imekuwa ni changamoto na imekuwa ni changamoto kwa Kigamboni kwa muda mrefu. Nikianza na jambo la vivuko. Kigamboni kwa sasa tuna vivuko vitano. Kivuko kimoja ambacho kipo chini ya serikali ambacho kinaitwa MV Kazi, then tuna vivuko vinne ambavyo viko chini ya Azam Marine. Vivuko hivi ambavyo viko chini ya Azam Marine, of course ni makubaliano ambayo serikali iliingia na Azam Marine. Kwa ni vivuko ambavyo ili uweze kuvitumia unapaswa ulipe shilingi 500. Lakini kama unapaswa utumie kivuko cha MV Kazi unalipa shilingi 200. Sasa unaweza kuona jinsi gani kwamba kwanza imeweka madaraja. Kwa hiyo mwana Kigamboni mwenye shilingi 500 atapanda Azam, atapanda C-Tax, tunaita C-Tax kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa Kigamboni kwa haraka sana, ni almost dakika 3 mpaka 5. Lakini kama hauna shilingi 500 itabidi usubirie kivuko cha MV Kazi. Na kivuko cha MV Kazi kwenda na kurudi, kienda upande mwingine na kurudi upande mwingine kinaweza kikachukua hata nusu saa au dakika 45. Kwa hiyo bado imeweka madaraja kwa mwana Kigamboni ambaye hana uwezo wa kulipa 500 kuweza kupanda kwenye C-Tax, inabidi abaki kwenye kivuko cha MV Kazi ambacho kimebaki kimoja. Ndugu zangu wana Kigamboni, tunafahamu kwamba sisi tulikuwa tuna vivuko vitatu, tulikuwa tuna kivuko cha MV Kigamboni, tulikuwa tuna kivuko cha MV Magogoni pamoja na kivuko cha MV Kazi. Vivuko viwili kwa maana ya kivuko cha MV Kigamboni na kivuko cha MV Magogoni viko matengenezo, na serikali haijasema ni lini vitaweza kukarabatiwa na kurudi kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo iwapo nitapata nafasi au ridhaa, nitakuwa sauti wana Kigamboni kwenye kuhakikisha kwamba serikali inaendelea na wajibu wake wa msingi wa kuvusha wana Kigamboni. Sawa, Azam Marine wanafanya kazi nzuri kuendelea kuvusha, lakini kwa mwana Kigamboni ambaye ana uwezo wa kupanda kivuko cha C-Tax anafanyaje? Kwa hiyo anapaswa atumie kivuko ambacho serikali inatumia kuhakikisha tunavuka upande wa pili tukiwa salama na kwa uharaka zaidi. Kwa nitakuwa sauti wana Kigamboni ili mwisho wa siku vivuko vyote virudi na kazi ziweze kuendelea. Na licha ya hivyo tu, vivuko hivi kwa sasa hivi C-Tax, mwanafunzi haruhusiwi kupanda C-Tax. Haruhusiwi kupanda C-Tax kama ilivyokuwa mwanzo. I mean hawezi kupanda C-Tax bure kwa sababu katika hali ya kawaida katika vivuko vya serikali wanafunzi walikuwa wanapita bure kwenye vivuko. Lakini kwa ujio wa C-Tax ni kwamba mwanafunzi hawezi kupita bure kwenye C-Tax. Anachopaswa na yeye alipe shilingi 500. Kama ana shilingi 500 inabidi arudi kwenye kivuko cha MV Kazi ambacho kama nilivyosema sasa hivi kimebaki kimoja. Kwa hiyo hii changamoto ya vivuko bado ni jambo ambalo ni changamoto kwa wana Kigamboni, na iwapo nitapata ridhaa hii basi nitakuwa sauti ili mwisho wa siku tuwe na Kigamboni ambayo tuna uhakika wa kuingia na kutoka kwa haraka na uwezo wa kila mwana Kigamboni kuweza kumudu gharama ambazo zinapatikana kwenye vivuko hizi. Ndugu zangu, Kigamboni licha ya kupitia vivuko, njia nyingine ambazo wana Kigamboni wanaweza kuzitumia ni njia ya daraja la Mwalimu Nyerere. Na daraja la Mwalimu Nyerere ni daraja ambalo linalipiwa jamani, kwamba ukiwa na gari, bajaji, pikipiki lazima ulilipie kwanza ndio uingie utoke Kigamboni. Na kitu ambacho tunapaswa tufahamu ni kwamba daraja la Mwalimu Nyerere kwa wana Kigamboni jamani, sio luxury. Daraja la Mwalimu Nyerere pale sisi kwetu ni necessity, ni la lazima. Yaani ni lazima uweze kuingia na kutoka Kigamboni, basi unapitia kwenye hilo daraja la Mwalimu Nyerere. Lakini mpaka leo hii ni daraja ambalo linaendelea kulipiwa. Tofauti na Tanzanite. Tanzanite ni luxury kwamba mtu anaweza akaamua akapita Tanzanite akapita Selander Bridge, lakini sisi wana Kigamboni tukisema daraja la Mwalimu Nyerere ni daraja ambalo inabidi tulitumie kuingia na kutoka. Na kwenye hii changamoto ambayo sasa hivi tunaendelea nayo ya kivuko kimoja cha MV Kazi, wana Kigamboni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 hawaruhusiwi kupita na magari yao kwenye kivuko cha MV Kazi. Wanapaswa wapite kwenye daraja la Mwalimu Nyerere, daraja ambalo linalipiwa. Kwa hiyo ina maana mwana Kigamboni anataka aende kazini kwa kutumia gari lake kuanzia saa 1 mpaka saa 4 ni lazima apite daraja la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani kwamba daraja hili ni la muhimu kwa wana Kigamboni na ni la lazima, kwa sababu kama usipopita kwenye daraja la Mwalimu Nyerere hakuna njia nyingine ambayo unaweza kupita kuanzia muda huo wa saa 1 mpaka saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kama nitapata ridhaa hii nitakuwa sauti ya wana Kigamboni kuisimamia, kuishauri serikali ili tuwe na majibu sahihi ya kwamba ni lini biashara ya kulipa daraja la Mwalimu Nyerere inafika mwisho.
Tujue kama kuna makubaliano serikali iliingia na NSSF, tuyajue na tujue mwisho wake ni upi, ili mwisho wa siku daraja hili liwe ni daraja ambalo lina manufaa kwa wanakigamboni, liwe ni daraja ambalo halimuumizi mwanakigamboni bali linamsaidia mwanakigamboni. Na swala la daraja Mwalimu Nyerere kuendelea kulipiwa, changamoto yake pia inakuja kwenye matumizi hata ya Uber. Mfano mtu ukitaka kuchukua Uber au Bolt hawakubali, kwa sababu mwisho wa siku wanakwambia haya, sasa pale mimi napaswa nilipia, nilipia nani? Mteja atasema labda dereva Bolt ndo alipie, dereva Bolt atasema mteja alipie. Mkipiga mahesabu bado hela ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo wana Kigamboni tunaishi kama wakiwa kwenye ardhi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni rai yangu kupata hii nafasi kuhakikisha kwamba tunakuwa sauti na kuwa sauti ya kuweza kuhakikisha tunakuwa na uhakika wa usafiri kwenye jimbo la Kigamboni, aidha kwa kupitia vivuko au kwa kupitia daraja la Mwalimu Nyerere. Na hili jamani, tutalifanya kwa uongozi shirikishi. Ni jambo ambalo sitolifanya mimi kama Mwanaisha Zuberi Mndeme, bali kwa kushirikiana na wanakigamboni wenzangu. Uongozi ni kusikiliza, uongozi ni kupokea ushauri, maoni, ili mwisho wa siku kama sauti ya wanakigamboni basi kuweza kuona tunafanya kitu gani ili kuweza kufikia Kigamboni ambao tunahitaji. Ndugu zangu wanakigamboni pamoja na Watanzania kwa ujumla, jimbo la Kigamboni ni jimbo ambalo limebarikiwa sana. Tuna hali ya hewa nzuri, tuna ardhi ya kutosha, tuna mandhari ya kuvutia na watu wake ni wakarimu sana. Natamani kuona wanakigamboni tukiwa na uhakika wa usafiri wa kutoka na kuingia Kigamboni. Tamani kuona barabara zenye viwango vya lami kwenye kata zote zilizo ndani ya Kigamboni, ili mwisho wa siku tuwe na urahisi wa kutoka na kuingia Kigamboni. Lakini pia natamani kuona kwamba Kigamboni ina vijana wanaoishi Kigamboni wanakuwa na ajira za uhakika. Natamani kuona kwa wanakigamboni huduma bora za afya kwa wanakigamboni wote, ili mwisho wa siku itokea mtu ameumwa basi anajua kwamba na uhakika wa kupata huduma bora za afya. Tamani kuona wanakigamboni tukiwa na uhakika wa hifadhi ya jamii kwa wote. Natamani kuona elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari zikitolewa katika mazingira ambayo ni rafiki, na mwisho wa siku tupate watoto ambao wamepata elimu bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu. Lakini pia nataka kuona Kigamboni ambayo itakayekuwa ni ya wote kwa ajili ya maslahi ya wote.